Ya kitaifa yaliyopendekezwa na aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga kuwa hayana faida kwao kwa sasa. Wakiongozwa na aliyekuwa rais wa Bunge la Mwananchi Francis Owino, vijana hao wanadai kuwa wako tayari kuongoza taifa hili kwa kumuunga mkono mmoja wao kwenye uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027. Aidha, vijana hao wa Gen Z wamedai kuwa wanasiasa wamekuwa na mtindo wa kuwatumia kuingia madarakani na baadaye kuwasahau. Kwa sasa wameapa kuwa hawatalegeza msimamo wao.
That as the young people, we are tired of these dialogues that the state, every time and again, the states come up with the issues of dialogue. As the young people, we know the dialogue that we have been having in this country has served only few individuals and its political class.
So to every young person listening to me, in Kisumu, in Nairobi, in wherever you are, let's stand together, let's come together and push our own presidency.
Because they have been telling us that youth are the leaders of tomorrow. But we are saying enough is enough.
We have seen so many people moving around, people that are around 70 years, moving around saying that they are the people that we have endorsed to be our leaders. But these are the same people who have been in this government for over 30 years. And we keep wondering, what did you do when you were in that government so that we can endorse you? And we sat down as youth with my fellow Gen Zs, with my fellow Vibe Tribe, and we decided that we must have leaders so that we can have a direction that can be a better face to this.
Na wakazi wa kijiji cha Maguguni katika kaunti ndogo ya Thika Mashariki, kaunti ya Kiambu.